Baba, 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 baba. Na mimi subiri kwanza hapo. Subiri kwanza hapo. Subiri kwanza hapo. Haya vipi? Mbona mapema hii unaondoka nyumbani?
Ah, nawahi kazini, si unajua kazi za watu hizi mjomba.
Haya sawa, unawahi kazini. Je, ushamaliza ndani? Ushamchangamsha mwenzako?
Nini unaongelea mjomba? Kama ni hela ya kodi nishaacha tayari, hela ya meza nishaacha.
Yaani wewe una akili kweli wewe? Ngoja kwanza niweke ndoo chini. Nasemaje? Umeshampa cha asubuhi mwenzako?
Nini kama ni chakula, chai ipo ndani mjomba.
Kumbe mtoto ni mpumbavu kabisa. Mimi nahitaji wajukuu. Nahitaji wajukuu babu. Sasa hizi mimi kuna nini unafanya? Hiyo kazi ndio kufanya huko, kazi nyumbani ushafanya? Umeshafanya kazi ya nyumbani?
Lakini mjomba, bado sijakuelewa nini unazungumzia.
Niondolee upumbavu wako.
Hebu funguka basi.
Ondoa upumbavu wako kabisa. Nisikize wewe. Mimi ni mwanajeshi. Nimeshapitia jeshini kwa wananijua mimi ni nani. Umeona para hili? Umeliona? Twende ndani. Angel! Angel! Haya, toka nje. Haraka. Unataka kunifanyia upumbavu bure saizi hapa. Eh? Haya wewe, unamruhusu huyo kuondoka asubuhi asubuhi?
Kasema anawahi kazini.
Yaani wewe mpumbavu kumbe? Unamruhusu mwenzako kuondoka asubuhi? Ushapasha?
Hapana.
Wewe kumbe mpumbavu mwanangu wewe. Mpumbavu kabisa wewe. Eh? Haya, ndani. Kampe cha asubuhi saizi. Twende ndani. Wewe vipi? Kazi hiyo ni kazi kwanza, maliza kazi hiyo kwanza. Shenzi kabisa wewe. Pumbavu kabisa, unataka kunifanyia pumbavu hapa saizi hapa. Hem, twende ndani. Ndani huko. Haya, ndani kabisa. Ingia ndani kabisa. Mimi nataka nisikie vitu huko. Tuelewane kabisa, mimi niko hapa. Nasubiria hapa. Yaani wapumbavu, sisi enzi zetu hatuishi hivyo. Enzi zetu sisi tunafanya kazi kazi kweli. Yaani mpaka matokeo ni yapate hapo. Na nataka nisikilize. Yaani niko nje kuna kusubiriani tu. Yaani nyinyi watoto kumbe hamjanijua, tutakaa hapa hapa muda wote, nitasubiria tu hapa mpaka nipate matokeo. Nipo mwezi mzima mpaka nipate majibu hapa. Yaani huyu mtoto huyu mbona anatania ili dume gani hili? Eh, ili dume mbona na akili za kijinga ili dume hili? Hey, nataka nisikie sauti huko eh. Ehe, msije ole unatania hapa. Pitia mpumbavu kabisa hapa. Mpumbavu kama naletea hapa. Yaani baki eleweke. Eh? Eh, ongeza sauti ndogo hiyo. Mimi nataka nisikie kabisa. Baba fanya kazi, kazi ya nyumbani maliza, alafu tena kufanya kazi ya ofisini. Pumbavu kabisa nyinyi. Ewa. Ewa, ewa. Sawa sawa. Eh, umo umo. Ah, tutakuletea pumbavu ule hapa. Sijaenda jeshini bure mimi. Hiki kipande nimekipata kwa kazi nyingi nilizofanya. Na watoto 7 mpaka sasa hivi kwa sababu nimepambana. Sasa nataka kuletea pumbavu mwanangu mpaka sasa hivi haeleweki. Pumbavu kabisa watoto. Watoto hao. Pumbavu kabisa. Eh bwana nye. Sauti hiyo sisikii kabisa, sauti ndogo hiyo. Ongezeni. Hata kunitania pumbavu kabisa. Eh? Ehe. Ewala, ewala, umo umo. Vipi kijana? Kazi imefanyika?
Mjomba, unaona sasa mimi nishachelewa kazini, muda ushaenda. Na hapa mjini hapa bila kazi mambo hayaendi mjomba. Wewe unafikiri nitaachaje hata kodi ya mezani humu ndani wakati mambo yenyewe ndo kama haya? Nishachelewa kazini, nitafukuzwa kibarua mimi huko.
Sasa sikiza kijana, sawa? Umeshamaliza kazi ya nyumbani, umekosa kazi moja, hakuna tabu. Hiyo kazi iliyokuwa ndani ina matokeo makubwa. Sisi wenyewe enzi zetu tulikuwa tukifanya kazi hizi, wazazi wanafurahia, lile zina matokeo makubwa. Kama umekosa kazi huko, hiyo kazi ya ndani ina matokeo mazuri sana. Tena mazuri sana, utayafurahia we mwenyewe. Mimi mwenyewe mbona mmenichelewesha katika kazi zangu. Mmenichelewesha. Mimi nataka napika pika zangu kafanya huko, mmenichelewesha sana. Kweli umemaliza kazi?
Sasa mjomba, hapa mjini hapa bila kazi, wewe unafikiri mimi naishije? Kodi nalipaje hapa? Eh? Nalipa nini? Nalipa mawe? Huo mjomba ni ukoloni huo. Na hayo mambo mlikuwa mnayafanya nyinyi huko kijijini kwa sababu mazao kibao, mna mashamba. Hapa mjini nalima nini? Mimi nitalima lami. Eh? Mbona mjomba unaniletea mambo ya kikoloni mjomba? Bila pesa mimi huyu mtoto mwenyewe hapa ndani hawezi akakaa hapa. Watoto saba wote, mimi nawalisha nini? Eh? Wakiwa waone huko barabarani wakaja wakachomwa moto huko kwa sababu ya ninachokimbilia nini? Sisi tunaenda kwa mpango mjomba, tunaenda kwa mipangilio.
Umeliona lipala? Umeliona kijana wangu? Sijalipata mchezo mchezo hili. Ili nimelitafuta, lilikuwa jemedali miaka hiyo. Mtoto 7. Mimi, mtoto 7. Nataka majibu na majibu yatapatikana tu. Umeelewa? Kwanza nipishe kwanza na mimi ndani nikapumzike kwanza huko.
Hapa mjini tatizo mjomba, hamna shamba hapa. Huko nyinyi mlikuwa mnapata kwa sababu mna mashamba, mnalima.
Na nafaka nyingi. Hapa mjini kila kitu tunanunua. Sasa wewe ukisema uniforce mimi nipate hao watoto saba na walisha nini mimi?
Wewe ni pumbavu kabisa. Wewe kijana, hebu nipishe hapa mimi. Niamini kabadilishe nguo niweke katika mishemishe zangu. Pumbavu kabisa.
Wajomba wengine ni mjerushi. Tunakuja tunachoreshana tu hapa.
Unasemaje mpumbavu wewe? Sasa hicho unachokizungumza inanidhihirishia kabisa kwamba huku ndani umefanya au kufanya. Pita ndani nije kuwakagua.
Mjomba, hayo mambo unayofanya hayo sio mjomba.
Wewe umekaa kichwa. Nitakurukia sasa hivi. Twende ndani. Ingia ndani. Mjomba, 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 hebu subiri. Wapi tena? Wapi tena mjomba? Wapi tena?
Namfuata mwanaume hajaacha hela ya kula humu ndani.
Yaani kwa maana mimi kutoka kujiegesha dakika 2 3 tu hapa amekukimbia.
Ndio.
Ameshakupa cha mchana?
Hapana.
Ai bwana we, mbona anafeli huyu kijana? Atakupa cha mchana. Mwanangu nenda. Mfuate huko huko.
Sasa niliondoka ndani mjomba, sijajiangalia kama niko sawa.
Nisikilize, cheki hapa. Fresh hapo eh?
Hapo nipo sawa.
Hapo sawa eh? Sasa mwanangu, kamalizane naye. Kamalizane naye haraka sana, haraka sana. Sitaki masiala kabisa yani.
Namfuata huko.
Yaani kumbe kujiegesha dakika 2. Sikia mwanangu. Yaani hata kama ukimkuta kokote kule, malizana naye. Yaani malizana naye kabisa. Ukimkuta katika kazi yake, anachomea chomea kule. Akiwa anachomea chomea tu, ukiona anachomea, we mpe hapo hapo. Akizingua sasa, ukiona anafeli, anafeli, anafeli kabisa mwanangu. Anafeli. Wewe sikiza, malizana naye. Fanya hivi tu. Ta mwekee. Alafu utaniambia mwanangu, maji bado patikana tu. Yaani wewe fanya hivi mapema, maliza kabisa mapema. Mpaka eleweke mwanangu huko, mpaka eleweke. Mimi niko nakusubiria. Matokeo lazima nitayapata. We, yani mwanangu udogo hujapata cha mchana. Cha mchana kweli? Sisi tuko sisi hatari. Sasa binti yangu, naona kabisa wewe unafeli. Ndio unafeli vitu vingi sana kwa huyu mumeo. Eh? Yaani haiwezekani mwanaume unamwachacha ovyo, atakuja kupitiwa na watu, watoto 2000 watakuja kupita naye. Yaani haiwezekani wewe juzi hapa unafanya naye mapenzi alafu unashindwa kutoa sauti. Yaani tumekaa hapa na kusikiza kabisa na kulia milio yako ajabu ajabu, ukapotea kabisa kwenye mfumo. Mpaka nimekufinya, unishukuru.
Sasa mjomba, hapo unaniambia au unanisimanga?
Basi kusimangi na kuelekeza. Unishukuru wewe. Tena unishukuru. Ukaudisha, yani ukarudi kwenye mfumo wako na mlio ule tu mmoja. Mzee akarudi kwenye mfumo yake kama kawaida. Mimi mzee, changamka. Nisikilize sasa mimi mjomba wako. Sasa hivi nakuwa kungwi kwako wewe. Ngoja kwanza nikutengenezee mazingira. Sisi wanaume tunapenda kwanza milio. Unajua maana milio? Yaani sio unalia milio kama paka vile ha ha, ndio nini sasa? Unatakiwa ulie toni ya maana ya kimahaba kabisa. Ha, umeelewa binti yangu? Jambo la pili binti yangu, unatakiwa umpetipeti. Wanaume hivyo vitu tunavipenda, tena tunavipenda sana. Ni binti yangu, wewe akienda kazini unaye, akiingia chooni unaye, yaani mng'ang'anie kama ruba, alafu uone lile baba litakuja kuchukua mtu mwingine huko, litakuja kupita na vibinti vingine vitoto vya 2000 huko, vitakutana navyo, vitampelekea peleka huko, vitakusahau binti yangu. Wewe yani dada yangu, mbona amefeli kufundisha vitu vingi wewe, umeelewa? Sasa kitu cha tatu nikuelekeze. Umeona binti zangu wale wawili? Wale mabinti zangu wawili wale. Mmoja kama darasa 7 mimba, watu wamewasha. Kidume hicho kimefanya kazi. Tena kimefanya kazi. Ah, na starehe muda wote naenda nikaitwa babu. Muda wowote. Umeona kile cha 4 sasa? Cha pili kile. Kile cha pili kile darasa la 4 tayari. Juzi nake nataka kutapika tapika.
Mjomba, ile ilikuwa malaria.
Ehe, malaria tena? Malaria gani? Sisi tuna damu, yani tuna damu kali vibaya mno. Hatuje kuma malaria kizembezembe. Yaani malaria kwetu akitapika mtu mimba. Sasa nikuulize wewe, tangu uingie ndani umesha kutapika? Yaani sasa nisikilize. Nakupa password hiyo. Sawa? Ukiona mtu amekasirika kama hivi, tayari hawezi kuongea mbele yangu. Choma ndani.
Muongo mjomba, umemkera asubuhi kanuna.
Nisikilize mimi, sisi ndio mababa tunajua. Choma ndani uone. Kapashe. Nenda binti yangu, usiwe mzembe. Sasa hapo atakao umng'ang'anie mwanzo mwisho. Akitoka kazini naye, chooni unaye, uko ndani ng'ang'ania, pita naye. Nataka nisikizie, sikiza sasa. Milio usisahau. Usione na ndani unalia kama paka, mimi sitaki. Lia milio kimahaba. Kimahaba mwanangu, mpetipeti, eh?
Usiniangushe mwanangu, usiniangushe. Mama nakutegemea eh? Haya nenda. Kimoja tu, sauti. Sawa? Haya, sauti. Nasikilizia milio tu hapa. Wewe. Wewe baba wewe. Baba, unapita njia sio? Tumekataza hizo njia. Wewe nini tena? Mjomba, mjomba. Ah, mjomba, mjomba. Ah, mjomba, mjomba. Mjomba, ah, mjomba, ah, sorry mjomba. Ah, mjomba, nini? Nini sasa mjomba? Ah, mimi tulia kwanza. Baba, baba, vipi tena? Mbona niangusha? Eh?
Sio kama nakuangusha mjomba. Huyu binti yako huyu. Binti yako huyu. Nilikuwa nimeweka pesa yangu kwenye vitu vyangu hapo, kaibeba. Na ile pesa mimi nilikuwa naenda kununua vifaa kwa ajili ya kuchomelea pale kazini kwetu. Sasa mimi hela ya watu imepotea. Mimi nafanya nini? Yeye kabeba. Mimi nafanya nini sasa?
Ai ai ai. Ai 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 ai. Mjomba, uliza kwanza. Fikiri kabla ya kutenda mjomba. Haya, unampiga mjomba wangu. Nenda kachukua hela. Hela nimechukua mimi. Ah, nipige sasa mimi. Nipige mimi mjomba wako.
Kwa hiyo mjomba unatetea.
Sio natetea.
Wewe unamteteaje binti yako mwizi ameniibia pesa yangu?
Pesa nimechukua mimi mjomba. Kuna mzigo nimeagizia kutoka Dubai. Sasa hizi uko Dubai, ndio uko njiani unakuja. Umenielewa? Yaani huo mzigo kwanza utakufaa wewe, tena utakuwa una starehe katika mambo yako, utakuwa binti yangu atakuwa na starehe vizuri na utakuwa unamalizana naye vizuri. Yaani wewe mjomba, hivyo vitu nipige mimi hela nimechukua mimi mjomba wako. Nimechukua mimi. Unampigaje mjomba? Mwanamke apigwe mjomba, vipi? Eh? Wewe mjomba vipi wewe mjomba? Kama sio baba, eh?
Mke wangu.
Nini sasa unafanya hicho?
Mke wangu naomba nisamee.
Eh, muombe msamaha.
Sirudi tena. Nakuomba nisamee mke wangu.
Muombe msamaha kabisa. Sasa nisikilize. Binti yangu ndani huko. Yaani hakikisha kabisa uko mweupe hapo ulipo. Yaani kabisa malizana naye kashaingia kwenye mfumo huyo. Mimi niko hapa nje. Eh, baba hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Ah, umetoka wapi?
Mjomba, si nimetoka chooni?
Huku umeenda mara ngapi?
Sasa mjomba, hayo ni maswali gani hayo mjomba? Mbona niuliza maswali magumu hivyo? Eh? Yaani mimi siku zote nasikiaga watu wenye upara ni wachawi. Wewe mjomba utaweza ukawa na shida wewe. Nimeenda mara 4 sasa. Haya, furahi.
Ai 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 ai. Eh! Wewe kijana wewe. Kijana, umepata wapi nguvu za kwenda chooni mara 4 afu binti yangu hata mara moja hujambrush? Kwa nini? Eh? Yaani binti yangu yuko ndani mule ametulia, hata mara moja hujapita. Ah, kijana, nisikilize. Hizo nguvu ulizokutumia huko chooni huko, nahitaji sasa kuzitumia kwa binti yangu. Mara moja nahitaji uende. Mimi sijapewa cheo bure bure. Nimepewa ujomba. Ujomba niliopewa sio bure bure. Mimi ni baba, kazi nimefanya nyingi. Wewe kijana wewe, usilete upumbavu hapa. Nimekuja kukusimamia hapa ili mpaka kila kitu kiende. Nahitaji uende ndani ukapite na binti yangu. Nikuone na unapita mara 4 ukiwa unaenda chooni. Kama nguvu ulizotumia huko nataka kutumia na huko ndani hivyo hivyo.
Sasa mjomba, hayo ni mambo ya private. Mimi na binti yako. Wewe mbona unatuingilia kwenye uhuru wetu mjomba lakini? Eh? Basi hebu kuwa na busara hata kidogo basi. Wenye vipara wote wana busara mjomba. Sasa wewe unakoenda huko sio kwenyewe mjomba. Manake unaniforce, eh? Unaingilia uhuru wetu. Hebu tuache basi na sisi tuwe na raha. Mjomba, toka umefika sina raha kabisa mjomba. Haya, na hizo nguvu za kwenda kulala na binti yako ukiwa unanisema unanisimanga hivyo, hizo nguvu nazipata wapi?
Mimi nahitaji uzipate hivyo hivyo nguvu na ulipopata nguvu kwenda chooni, nahitaji upate nguvu hivyo hivyo. Chooni upata nguvu mara ngapi? Umepataje nguvu kwenda chooni mara 4? Alafu unaambia kwa binti yangu ukose nguvu za kumuingilia. Nisikilize wewe. Nataka uende ndani mara moja. Tena nikuone triple 4 unapita hapa. Kama nguvu ulizotumia kwenda chooni huko, nataka ukatumie nguvu kwa binti yangu mara moja. Nikisema kama mjomba, twende ndani.
Ah, mjomba bwana, hiyo haiwezekani bwana. Mimi
Wewe kijana wewe. Hujanijua vizuri eh? Nisikilize. Mimi ni mjomba wako. Twende ndani. Hata twende ndani mara moja. Wewe hujanijua vizuri eh? Hujanijua vizuri eh?
Enzi zangu mimi nilikuwa naogopeka. Na hiki cheo nimekipata kwa sababu hizo. Wewe vipi wewe? Unataka kuletea upumbavu? Fanya kazi na kusubiria hapa. Nataka nione mara tatu upite. Kama nguvu unazotumia kutoka chooni huko, nataka utumie na hapo kwa binti yangu. Ufanye kazi kweli. Ebo.
Yaani mjomba, mapenzi yetu sisi ameamua kuyaingilia mpaka sasa imeshakuwa kero. Yaani hata sielewi inakuwaje, kwa sababu alisema anakuja anakaa siku mbili tatu, lakini sasa hivi ishafika mwezi, mimi nishachoka.
Sasa sikumwambia mwenyewe.
Sasa mke wangu, wewe yule pale ni mjomba wako, wewe ndio inatakiwa uende ukamwambie. Mimi naendaje kumwambia mimi? Na unajua kila siku ananibwatiza hapa, mimi naanzaje kumwambia?
Sasa mimi msichana akienda kunipiga vichwa yule mtu mwenyewe unamjua.
Sasa mke wangu, hapo unakosea sasa. Yaani nikwambie kitu kimoja, wewe yule mueleze, unaona? Afu muulize anaondoka lini, kwa sababu hizi kelele zikiendelea hivi sisi tutashindwa hata kutengeneza familia hapa ndani hapa kwa sababu ya mjomba. Eh? Sisi tulikuwa tunakaa kwa raha kwa amani humu ndani. Hii ndo amekuja kuharibu kila kitu.
Mwambie mwenyewe. Mimi mwenyewe naogopa kupigwa vichwa. Kichwa chenyewe kile kimekomaa kama nini?
Anatulazimisha kila siku tufanye mapenzi. Afu unajua kabisa upo kwenye lile jambo lako. Eh? Ina maana mimi nikipata matatizo itakuwaje? Eh? Nitakuja nipate magonjwa kwa vitu vya kuforce kulazimishana.
Sasa kwa nini usingemwambia mwenyewe?
Sasa mke wangu, wewe yule pale ni mjomba wako. Wewe ukimwambia wewe atakuelewa kuliko nikimwambia mimi.
Mimi mwenzangu siwezi kumkatalia. Mjomba wangu kila atakachosema ndio, siwezi kukataa. Wewe unatakiwa uongee naye wewe, maana yule akikoa ukikoa wewe kuna uzito. Ah, mimi nitasema nini? Ongea naye wewe.
Mke wangu,
Yaani kwa hiyo mnaamua kunipa kikao, si ndio?
ongea naye basi.
Hapana mjomba.
Wewe. Haya, ameshakupa cha asubuhi.
Ah, lakini mjomba mambo mengine unazidi.
Wewe. Wewe kunijibu hivyo mimi? Unajua mimi ni nani?
Unaboa.
Wewe, atwende ndani kubutue wewe. Hebu njoo.
Sitaki.
Mbavu.
Sitaki bwana, sitaki.
Njoo, twende ndani. Twende ndani. Mbavu. Twende ndani.